Karibu sana.
Asante sana Rasta.
Nataka kufahamu, tukianza nyuma, wewe ndo msanii wa mwanzo kabisa kufanya dance, lakini ulivyoiacha, ulivyokaa pembeni, hakuna tena.
Yeah.
Nini shida? Yaani vijana wengine wanaochipukia sasa hivi.
Mi nadhani tatizo ni kwamba watu wapo wanafanya mziki mzuri, wanafanya dancehall, wanafanya reggae, wanafanya afropop, lakini kinachowakwamisha watu wengi, I mean wasanii chipukizi ni nadhani kwanza promotion na jinsi wanavyojipangilia wao wenyewe na mziki wao wanaofanya.
Yeah. Okay.
Yeah man.
Voicemail ni moja kati ya ngoma yako ambao ziliwahi kufanya vizuri sana, lakini ilivyotoka hiyo ngoma kipindi hiko watu walikuwa wanakufananisha sana wewe na Mad Ice. Yule jamaa hivi kwa nini sana?
Yeah, mara nyingi. Mara nyingi sana. Mara nyingi sana kwa sababu mmoja, Mad Ice ni mtu ambaye tumekuwa naye, ni mtu ambaye tulikuwa katika game pamoja, tumetoka sehemu moja. Kwa hiyo mara nyingi sana watu walikuwa wanashindwa kutofautisha Hardmad na Mad Ice kwa sababu hata kwenye Baby Girl tulikuwa pamoja mule. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri labda hata mimi ndio Mad Ice.
Bana bana. Kati kuna Hard Mad na Mad Ice. Hata majina pia yalikuwa na yana mkanganyiko kidogo, okay?
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Alright. Safari ya Fid Q naweza nikasema imeanzia kwako, kwa maana wewe ndio mtu ambaye ulimpokea Fid Q kwa Dar es Salaam na akawa wanaishi na wewe.
Yeah. Yeah man.
Sasa nataka kufahamu mpaka sasa hivi mna ukaribu huo na Fid Q ama ndo kila mtu na maisha yake na vitu kaa hizo?
Ndio. Nadhani kutokana na maisha yanavyoenda na kila mtu yuko busy na mambo yake, kila mtu nadhani anaendelea na maisha yake, lakini hamna tatizo, tunawasiliana. Endapo atahitaji msaada wangu nampa msaada, na mimi nitapohitaji msaada kutoka kwake napata msaada. Kwa hiyo
Na wala mjakaa kufikiria labda tufanye kazi na vitu kaa hizo?
sometimes nafikiria, lakini nadhani bado muda hujafika.
Yeah.
Yeah. Lakini kuna kazi ambazo yeye kashanishirikisha na akiwa na kazi zake ananiita kwa P-Funk nafanya fresh.
Okay.
Yeah man.
Nikumbuka back in the days kidogo, ulifanya ngoma na marehemu John Walker ile umaskini wangu utaisha lini.
Yeah man.
Moment gani unaikumbuka sasa hivi? Yani nikurudisha nyuma kidogo kipindi mnafanya hiyo ngoma, muziki wa John Walker jinsi ulivyokuwa kile vilevi ule nini and all stuff.
Yeah. Yeah, unajua kipindi kile ilikuwa ni kama John Walker na mwenzake yule Mjaruo, wale ni wasanii ambao walikutanishwa kwenye studio ya Master J kwa sababu kila mmoja alikuwa amekwenda pale kwa mambo yake, like kama kila mmoja amekwenda kwa kazi zake binafsi, lakini baada ya kufika pale na kuonekana ni wasanii ambao wanaweza kufanya kitu pamoja kama walivyokuwa Wagosi, wakawekwa pamoja na tukafanya ile ngoma.
Yeah.
Na moment ambayo naweza nikasema naikumbuka sana ni kwa sababu tulikuwa tunakaa muda mrefu sana studio. Sorry.
Yeah.
Tunakaa muda mrefu sana studio kiasi kwamba hata nje hatujui ni muda gani yaani unajua ile mmekaa kiasi, yaani hamuelewi nje ni saa ngapi, hamna ratiba za nje.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingi sana tulikuwa tunajikuta tunakaa na njaa. Mkija mkatoka nje ni saa 7, saa 8 usiku, na mkianza kuzunguka na hela zenu za ubuyu hamwezi kupata chakula cha aina yoyote.
Yeah. Yeah, very true.
Yeah man. Kwa hiyo mnabidi mlale.
Okay.
Yeah man. Kwa hiyo hata ile chorus nilivyoipiga ile chorus nilikuwa nimeipiga kwenye machungu fulani hivi kwamba da, sasa hivi hii hali itaisha lini?
Okay, tuendelee. Noma. Hey, itaisha lini bwana hii?
Yeah man.
Chongo umekaaje?
Yeah man.
Baada ya ukimya muda mrefu sasa hivi Hardmad tutarajie kwamba bro ndo amerudi na back to back song au umekuja kutubip tena na kupotea?
Yeah.
Nadhani kuna kazi nyingi sana ambazo ziko tayari na nilikuwa nahitaji tu nifikie kwenye muda ambao ulikuwa mwafaka kwangu kuachia, na ndo muda huu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hizi mtasikia kazi nyingi sana.
Okay. Hivi kuna story kwamba hivi Hardmad ulishawahi kujibu ile ngoma ya LJD haya eh?
Yeah man. Yeah man.
Hivi ilikuwaje feelings zake akukumind Jide kuona vipi?
Kwa yeye nadhani akuelewa point yangu, na nilijaribu kuwapigia simu yeye na Gardner Giabash kuongea nao kuambia kwamba jamani, kwa sababu hii unajua nilijaribu kuangalia mziki wa zamani wa wazee wetu walivyokuwa wanafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu anaimba chunusi, huyu anasema chatu, huyu hivi, wale walikuwa wanajibishana.
Yeah.
Sasa alivyotoa swali na sikuona, yeah, na sikuona mtu yoyote labda amepata upeo wa kumjibu.
Yeah, unaishi wapi? Yeah.
Nikampigia simu nikamwambia bana JD, mimi nilikuwa na idea ya kujibu nyimbo yako ya haya. Akaniambia okay, lakini mimi sina usemi wowote, labda uongee na meneja wangu ambaye ni Gardner.
Yeah.
Gardner nimejaribu kuongea naye lakini nikaona naye mwenyewe kidogo kama hakuelewa point yangu. Sasa sikuweza kusubiri sana, mimi nikaachia tu mzigo.
Okay.
Nikaona na rafiki yangu ambaye ndio producer wao Water, akanimind kidogo, lakini na yeye pia najua kuelewa nini.
Akuelewa nini? Wewe ulifani sanaa tu.
Yeah. Yes, lakini mimi nilikuwa nimelenga sana kwenye soko, hasa kwenye shows. Kwa sababu kama angekuwa na upeo nilokuwa nao kwa kipindi kile, ina maana yeye alikuwa anatakiwa tunaanza
Yeah. Napiga tu
kuleteana kwere kwenye maredio nini nini.
Ndo maana yake napiga biashara, yeah.
At the end of time we making money. You understand, eh? Kwa hiyo sasa nikaona kama ameignore point zangu na basi mimi nikaachia tu mzigo ukapita hivyo yani.
Yeah. Okay.
Okay.
Na okay, ulikuwa?
Na nilikuwa nasema na Hardmad sasa hivi anaishi Uganda. Na style yako ya muziki ambayo unafanya dancehall, nataka kufahamu katika East Africa nchi hizi tatu, kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania, wapi wanaokubali sana muziki wako?
Uganda wanaelewa sana kwa sababu Uganda wamebase sana kwenye dancehall. Kenya unajua wako sana kwenye roots reggae na sweet reggae, lakini Uganda wako kwenye dancehall sana.
Yeah, sure. Yeah.
Na ndio maana hata unaona nikitaka kufanya labda shows au labda nikitaka kufanya audio zangu nataka nikimbilie kule, kwa sababu naamini wale wamesha master zile style za dancehall na wana type of dancehall ya kwao ambayo mimi nikisikia na get mad zaidi.
Yeah, very, very, very sure.
Yeah, nakuwa cheese, napenda kusikia sound zao.
Okay, hii ngoma mpya uko na Cindy, why Cindy? Connection ilikuwaje na kwa nini ukamchagua Cindy ufanya naye ngoma mpya?
Cindy mimi nampendaga tu yani.
Yeah.
Straight.
Umeona Rasta alivyoinyoosha hiyo? Yaani kaimaliza, ukioji sana unajua utakuwa
Kabisa.
Waganda na Watanzania.
na Watanzania yao.
Ya Mganda muda wote yeye ameweka pesa mbele. Like wewe kama una pesa hawezi kukupa msaada wote, hawezi kukusikiliza, you are not there, like hauko mbele yake, hauko mbele yake.
Okay. Yeah. Yaani wao kibiashara zaidi ya. Yeah.
Kwa hiyo nilivyokuwa namtafuta Cindy, nikaenda kuna producer mmoja akaniambia una shilingi ngapi? Si na nini na nini, mambo yakawa mengi, nikaona nikamkataa. Lakini at the end kuna dada mmoja tulikutana naye studio akaniambia Cindy mimi ni rafiki yangu na ninakuwa naye mkaribia muda wote, yani ni rafiki, ni best.
Yeah.
Kwa hiyo wala usiwaze, mimi huyu mtu naweza nikakutanisha naye na mkafanya kazi. Kwanza ni mtu mmoja hana noma.
Ana noma.
Yeah man. Kwa hiyo tukaenda tukakutana naye, tukaongea, wakanipa terms zao za kazi, na mimi nikawapa za kwangu, tukafikiana, basi tukaingia studio tukafanya kazi.
Okay. Na production imefanyika kule Uganda huku Tanzania?
Yeah man. Production tumefanya Uganda na jamaa mmoja anaitwa Zuri Tem.
Anaitwa Zuri Tem.
Yeah man.
Okay.
Yeah.
Sasa right now hebu itambulishe kwa Tanzania waweze kuisikiliza, Tanzania nzima ambao wanakusikiliza saa hii.
Yes.
Introduce, leo ndo mtangazaji sasa, tuitambulishe hapo leo. DJ achie.
Yeah man, yeah man, yeah man. Simba the Lion Hardman ni mkush moja, au sio?
Yeah.
Yeah, kuna kazi mpya ambayo nimeiachia hivi karibuni hapa, inaitwa That Way aka Killer Shot. Nimefanya na Cindy Sanyu kutoka Uganda, na nilikuwa napenda nipate support kubwa sana kutoka kwa Watanzania wote na East Africa kwa ujumla.
Yeah.
Ningependa watu wote mwe support sana hii kazi kwa sababu ni kazi nzuri na napenda nifikishe mziki mzuri kwenu kila siku, na mkinisupport nitaendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Na pia mtembelee kwenye YouTube channel yangu ili kuweza kuiona. Msisahau
Subscribe.
subscribe.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ningependa mniunge mkono kwa kweli, na ningefurahi kuona mnaniunga mkono.
Au sio? Bwana, huyu anakaa Uganda, kwa hiyo Kiswahili kidogo kama kinampiga piga chenga rasta wetu, msimshangae.
Hamna, na maneno mengine ya Kiingereza magumu.
Na maneno ya Kiingereza mambo subscribe huyu hatari hapa, yani huyu alifanyia mazoezi miezi mitatu kulitamka hilo neno. Mpaka sasa hivi kalishika vizuri.
Alafu irudishe pia hiyo hiyo kwako.
Umeona bana eh? Bana, tusikilize joint mpya kutoka kwa Hard Mad right now. Kama una chochote cha kutaka kumuuliza ni 0677776644, karibu.
Yeah. Hiyo nadhani yeye mwenyewe alishindwa tu kunifahamu vizuri, labda akajua labda anaweza akaiweka, na nadhani yeye aliweka kabla ya mimi kumwambia kwamba unaweza ukaiweka.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini mimi pia sikuchukulia kwamba ni kitu kibaya kwa sababu ni mtu ambaye tulienda tukaongea naye vizuri, tumefanya kazi vizuri, hamna migogoro aina yoyote. Kwa hiyo tumeelekezana tu vizuri, swala likaisha.
Yeah. Lakini kuweka kule YouTube tunajua watu wakiview mtonyo unaingia sasa inakuaje eh?
Kwake, kwa upande wako.
Yeah, haya ni masuala ambayo sisi kama wasanii tutakaa tutayazungumza vizuri na yatakaa sawa. Yeah, sio muda wa kusema kwamba labda tuchukuliane hatua au nini, wakati mtu amenipokea vizuri, nimefanya naye kazi vizuri, hatujagombana.
Mtaweka sawa. Yeah. Yeah.
Huenda ni misunderstanding tu. Yeah man, au kaupenda mzigo. Si unajua mambo ni mengi.
Sasa upenda mzigo kwa useka kwenye YouTube channel bwana. Siku hizi mambo yamekuwa Ya kibiashara biashara zaidi bwana, sio kuweka tu ngoma hivi hivi. Yaani hii unaweka ngoma lakini mtu akiview kule kuna mtonyo unakuwa unaweza kuingia.
Yeah man.
Tutarajie collaboration yoyote na mdogo wako Fatma hivi karibuni?
Yeah man, yeah man, kuna kazi ambayo najaribu kuiandaa sasa hivi na Fatma, alafu pia nataka nifanye video ya Tamala. Yeah man, sababu yeah man.
Ah, kweli bwana, it's been a long time bwana, wakumbushe watu.
Sababu ule mchongo bado uko vizuri sana, bado una umri mrefu kama unavyoniona mimi, hatuzeeki na miziki yangu.
Yeah. Afu hiyo idea nzuri sana alokupa na akili sana. Unajua mimi nilikuwa nataka ni shauri hivi wasanii wengi wa zamani zile ngoma zao ambazo zili hit na hazikufanyiwa video zifanyiwe.
Yeah man.
Zinakuwa kama mpya sasa.
Yeye kwa vizazi vya sasa hivi.
Kweli. Yeah man, na video hata mimi nilikaa nikawaza hata ni wewe kwa quality ya video ya ni wewe iliyokuwa nimeifanya kipindi kile, kama nitafanya tena video ya ni wewe na nikafanya nisifanye remix ya beat, lakini nikafanya remix ya video, inarudi tena pale pale juu.
Yeah, vile vile. Ndo maana yake unaweza kushangaa nyimbo imekuwa nominated huko
Yeah man.
Nzuri.
Afrima, wao wanasanuka nao wanajua mpya, kumbe huko ina miaka 10 na miaka 15.
Iliyopita.
Ya mchongo unakuwa hivyo. So right now katika Wakongo ambao ulifanya nao kazi zamani ambao hawasikiki, yupi ambao ungetamani kumsikiliza tena na unahisi umziki anaudai?
Kuna mtu mmoja anaitwa KST, sijui yuko wapi.
Bana binti mlokole, KST yule aliimba Anguisa.
Tulipotoka ni yeah man, na nilifanya naye ngoma moja tulipotoka ni mbali ile.
Anguisa Usanga na tulipotoka.
Lakini sijui yuko wapi yule jamaa.
Yule jamaa sasa hivi amekuwa doni vibaya mno.
Au sio?
Amekuwa tajiri kwa sababu ana project zake. Unajua mimi niliishi Ukonga kule. Ana hizi project zake sasa hivi, ana hotel, ana masehemu ya swimming pool, watu wanaenda kuoga. Yaani ukimwona ni bonge la mtu kitambi hiki.
Hataki habari za muziki tena.
Kuna muda alifunguaga mpaka studio, sijui iliishiaga wapi. Sasa hivi amekuwa doni doni mmoja hivi.
Au sio?
Anawekeza wekeza sasa. Bana KST achia hata ngoma bwana, watu wamekumiss.
Yeah man.
Mtonyo upo unafeli wapi? KST.
Ana
Usanga wengo ngule angwisi njoo kwangu.
Agwisa
Unachotaka nitaku utanipa.
unachotaka nitakupa. Kupa.
Umeona back in the days. Bana tumesikiliza joint, that's why ni bonge moja la ngoma, ngoma nzuri Hardmad karudi.
Yeah man.
Baada ya hii ngoma unafunga mwaka na hii ama kuna bakola itakuja kabla mwaka hatujamaliza?
Kabla ya mwaka kupinduka pia kuna bakola nyingine inakuja ambayo inaitwa Ninogeshe.
Yeah.
Yeah man, na hii pia ina kidogo ina kastori fulani kwa sababu hii ngoma nilirekodi nikawa nimeiweka ndani kwa muda kidogo, na baada ya muda kidogo tena nikasikia Dully amekuja na melody zile zile na nyimbo ameshirikiana na Harmonize, lakini ya kwao wakaita Nikomeshe.
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Nikomeshe ukasema
Yeah man, na ndo kitu ambacho kimenifanya nisianze kuitoa ile kwanza nianze kuitoa hii, kwa sababu ningeitoa kipindi hicho hicho ingeleta utata, na mimi niliweka ndani muda mrefu sana.
Inaonekana kama umekopi hivi.
Yeah man.
Okay.
Sasa sikujua ni nini kilitokea na hii ni sanaa unajua.
Kuna mtu ulimsikilizisha akalinkisha nini?
Na labda kuna mtu ameisikia, yeah, siwezi kujua, lakini pia hata kama ameisikia na nini na nini, sisi ni wasanii unajua, mtu kama unapenda kitu unamwambia mwenzio, Unamwambia bwana, mimi kitu nimekipenda, kwanza tuangalie tunafanyaje.
Yeah. Na nimependa hii nipite nayo. Tunafanyaje ya?
Au kama vile vile anataka maandishi, mimi yapo kama nywele yani asisite yule ndugu yangu.
Au sio? Kama rasta ambapo zimejaa hapo kichwani.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
Au sio?
Please.
Yeah, bana tuko na brother Hardmad kama ambavyo nimekuambia ameachia mchongo mpya That's Way. Wale watoto wa zamani ambao msomi vizuri mmesikiliza, ni wewe au sio bana? Kitambo sana, moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao walikuwa wanafanya muziki wa dancehall na Bongo Flava wana mix kwa pamoja, alafu mchongo mzima ukawa guda guda. Chochote cha kuambia Watanzania, ngoma wanaisikilizaje kwenye mtandao, wanapataje YouTube na Instagram yako?
Mimi nadhani wakiingia tu kwenye nani, kwenye Instagram pale hardmad underscore kidume underscore mkush, mchongo uko pale pale, watakuta link pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuibofya tu ile na kuingia moja kwa moja kuangalia.
Au sio?
Sina mambo mengi, na pia napenda watu watembelee zaidi Facebook page yangu. Pia kuna link pale, wakibonyeza tu wanakuwa wamefika moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu. So ni support zao tunaweza kusema nataka kutoka Kutoka Kwa raia.
Kwa raia. Au sio? Haina noma bro, sisi tumefurahi sana kwa time yako na huu mzigo umefika hapa utalia sana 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 sana.
Na mimi nitashukuru sana jamani.
Au sio bana? Si tunairudia tena sasa hivi kabla tujarudi na mabeste hapa.
Haina noma, mimi mwenyewe happy happy kwanza nataka niicheze hapa mbele.
Kwani tukudanganye mwanangu? Uicheze wewe mwenyewe, au sio bana?
Yeah.
So kama hujaisikiliza joint mpya ya kwake Hardmad, that's way tunairudia right now. Alafu pia utasikiliza mikwaju miwili mitatu ya mabeste. Mabeste tumekuja naye kupiga naye story. Hajatuletea ngoma mpya au umetuletea na ngoma mpya? After 2 weeks yako. So tumekuja kupiga naye story. Kwa hiyo KG utaandaa mikwaju ya mabeste miwili mitatu iliyopita ili aje kufunguka vingi tu. So right now tusikilize ngoma mpya Hardmad for the second time. Don't go nowhere, stick around.
Oh, yeah.
Simba the lion.